Bwana asifiwe sana. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa kweli tunaendelea vizuri. Asante kwa maombi yako pia. Jana tulitumiwa picha na wale washauri wetu, vile vifaa vya ujenzi vinakamilisha, vinaonyesha kabisa wanakamilisha kule Misri, na huenda wiki hii inaanza kesho vikatumwa sasa, kama meli itakuwa tayari kupeleka bandarini na kuvileta Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, endelea kuombea ili kila kitu kiende kama tulivyopanga. Amen. Yote yawezekana kwake aaminiye, au yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, ndio somo lenyewe hivyo sasa. Au imani haiogopi. Nakupa tu mara, wewe unaweza kutafuta sasa kichwa cha somo, imani haiogopi, au Mungu hazuiliwi na kitu chochote. Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 mstari wa 23. Samahani, sio Luka, Marko. Marko tanzia mstari ule wa 17. Biblia inasema mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Akawajibu akisema, enyi kizazi kisichoamini, nikae ninyi nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yawezekana kwake aaminie. Na imani tunapokuwa nayo kwa Mungu wetu, hakuna jambo linalozuia Mungu asitende. Bwana asifiwe. Maandiko hayo katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 yanayofanana na hayo. Wewe uliyefika soma mstari wa 20 mpaka 21. Mathayo 17:20, 21.
Neno la Mungu linasema, lakini mstari wa 20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anatufundisha tukiwa na imani kama punje ya haradali, yani imani ndogo. Usiseme mimi imani yangu ndogo, hamna imani ndogo. Bwana asifiwe. Na Mungu anataka katika hiyo imani ulio nayo, hiyo hiyo Mungu atafanya jambo kubwa kupitia hapo. Haleluya. Kinachopaswa ni kule kuamini kwamba Mungu anaweza kutenda hili. Ndio maana amefananisha na ukiwa na punje mfano wa mbegu ya haradali, punje ndogo kabisa ambayo sasa inafananishwa na vumbi. Hiyo ukiwa nayo imani yako ndogo kiasi gani katika moyo wako, lakini ukamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kufanya jambo hili, hakika utapokea muujiza wako. Bwana asifiwe. Hakika utapokea muujiza wako, kwa sababu katika imani hiyo ndipo Mungu anasimama hapo kulitimiza kusudi lake au kukamilisha ombi au hitaji ulilonalo kwa Mungu. Haleluya. Sasa tumeona andiko lile la kwanza, huyu baba aliyemleta mtoto wake kwa Yesu ili apate kumponya, aliombewa na wanafunzi wake, lakini Yesu anawaambia nitasema nanyi hata lini? Maana aliona upungufu wa imani. Walifanya kama tu, lakini alichotaka wafanye kwa imani, wakijua kwamba Mungu ndiye anayetenda. Sisi tujue kwamba Mungu ndiye anayetenda. Amen. Chochote tunachokihitaji katika maisha yetu, lolote tunaloliombea katika maisha yetu, Mungu ndiye anayetenda. Amen. Na kwa sababu Mungu ndiye anayetenda, sisi tunapaswa kuamini kwamba Mungu atatenda. Na tukiamini, tutaamini kwamba tutapokea. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 20, aliyefika tena asome 21, 20 na 21.
Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Bwana asifiwe. Mstari wa 22 pale anamalizia.
Mstari wa 22, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Amen. Yesu anatufundisha tena asubuhi ya leo, anatukumbusha mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. Kumbe shaka ni tatizo la kupokea. Bwana asifiwe. Inawezekana kweli tunaamini kwamba Mungu yupo, tunaamini Mungu anafanya mambo mengi makubwa katika maisha yetu, lakini tuna mashaka. Tuna mashaka. Ukiwa na mashaka, usitegemee kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu humwamini, unamtilia mashaka. Haleluya. Sasa ukija kwa mtu yoyote, ukaja kwangu au kwa mtu yoyote pale, unataka kuomba labda shilingi 2000 tu, alafu unaniangalia sema huyu kweli 2000 atanipa kweli huyu? Si ajabu unasema na shida, unaongea na mtu mwingine, na shida, nataka nimwendee fulani akaniazime, lakini kweli atanipa yule? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwanza unaanza kuwa na mashaka kwamba kweli atakupa, manake ana uwezo wa kunipa. Haleluya. Sasa Mungu anatuona sisi kutoka mbali tukiwa na mashaka, alafu tunamwendea. Tusitegemee kupokea. Ndio maana anasema hapo Bwana Yesu, haleluya, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini kunyauka. Kwa Bwana Yesu alikuwa ameombea ule mtini baada ya kukosekana matunda ukanyauka. Lakini pia mtawaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Amen. Bwana asifiwe. Wiki iliyopita tulijifunza juu ya kukaa katika mlima ule muda mrefu pasipo kutoka. Mlima tukasema ni jaribu ambalo mtu anakuwa nalo tu limekaa muda mrefu. Lakini tunajifunza leo kusema mtauambia huu mlima ng'oka. Mlima ni kizuizi. Mlima ni jaribu, mlima ni kitu chochote kinacholeta kizuio cha wewe kuzipokea baraka zako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asa maana huo mtauambia ng'oka ukatupwe huko baharini, yani utoweshwe. Tukiamini hivyo Mungu atafanya. Kwa sababu gani? Mungu hazuiliwi na kitu chochote.
Mungu hana mipaka ya utendaji. Kama ambavyo mwanadamu au kama wewe na mimi tulivyokuwa na mipaka, Mungu hana mipaka. Amen. Mungu hazuiliwi na kitu chochote. Wewe huwezi kupita hapa, lakini Mungu anapita. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu ndiye aliyeumba. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu mwenyewe. Kwa udongo alitufinyanga sisi, na kwa pumzi yake tukapokea nafsi iliyo hai. Kama Mungu ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, kitu gani tunachoweza kumwomba Mungu akashindwa kufanya? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inatufundisha sisi kutojisumbua kwa neno lolote. Haleluya. Anaposema kutojisumbua kwa neno lolote, haina maana tusifanye kazi. Hapana. Usije ukatumia maandiko vibaya. Lakini yapo mambo magumu katika maisha yetu tunayokutana nayo. Sasa yale mambo magumu tunayokutana nayo tusijisumbue kwayo mpaka yakatutoa katika imani, yakatutoa katika mapenzi ya Mungu, yakatuangaisha, yakatuchukulia muda wetu mwingi wa kutafakari na jinsi gani ya kufanikisha, tukaacha kumweka Mungu wetu mbele. Na Biblia anazungumza katika kitabu cha Mathayo, Yesu anazungumza sura ya 6 kuanzia mstari wa 33, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tunapomweka mbele maishani mwetu sisi, tunapomwamini, yale magumu tunamwachia yeye. Ndio maana anasema msijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kuomba na kusali, wa Filipo 4:6, kwa kuomba na kusali, yani kwa kuachia mikononi mwa Bwana. Mungu, nimefanya mpaka hapa, eneo hili ni gumu kwangu, ninaliacha mikononi mwako Mungu, uliingilie kati, ulishughulikie. Haleluya. Na Mungu anashughulika na mambo yetu sana. Bwana asifiwe. Anashughulika na mambo yetu sana kuliko tunavyoweza kufikiri. Sehemu nyingine Yesu anazungumza katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, alisema waangalieni ndege wa angani wanavyoruka, wanakula, wanakunywa. Bwana asifiwe. Angasema angalieni na yale maua kondeni. Sasa sisi ni wa thamani kuliko ndege. Sisi ni wa thamani kuliko hayo maua. Bwana asifiwe. Maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amen. Kwa hiyo sisi tunapoamini, tegemea kupokea kutoka kwa Mungu. Wanafunzi wakamwendea Yesu Kristo. Walipoona hawafanyi, akasema tuongezee imani. Tuongezee imani, maana imani yetu ina mapungufu, tuongezee. Akasema hapana, imani bado unayo. Kila mtu ambaye hapa alipo ana imani. Ndio maana umekuja mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 5 na 6.
Luka 17 mstari wa 5 na 6, neno la Mungu linasema, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema kama mngekuwa na imani kama punje ya haradali, maana kila mtu anayo imani ya jinsi hiyo. Kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya, kila mmoja anayo imani hiyo. Amen. Imani ndogo tu ndio inayohitajika, wala sio kubwa. Sio imani kubwa. Wakati mwingine tunaangalia mpaka wahubiri wakubwa, nikisema ningekuwa mimi mhubiri kama yule, ningekuwa mhubiri kama yule. Bwana asifiwe. Kile ulicho nacho, una nini mkononi mwako? Amen. Musa anaambiwa kile ulicho nacho mkononi ni fimbo. Hiyo hiyo fimbo. Kile ulicho nacho ndicho ambacho unaweza kukitumia kikawa daraja ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo kila mmoja anapokea kwa kadiri ya imani aliyonayo kwa Mungu. Ndio maana tunashuhudia mambo makubwa hapa. Kila mmoja anasema Mungu kanitendea hivi, Mungu kanitendea hivi, Mungu kanitendea hivi. Kwa sababu uliamini, ukaomba, ukapokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Imani ndogo tu inahitajika kufanya mambo makubwa. Hiyo mbegu ya haradali ni ndogo, lakini inasababisha mti mkubwa uzaliwe. Haleluya. Imani yako ndogo inaweza kufanya mambo makubwa yasiyofanana na hiyo mbegu. Manake hayafanani na wewe. Watu watakuangalia, wataona matendo makubwa ya Mungu ya kutisha katika maisha yako kwa sababu tu umemwamini Mungu. Bwana asifiwe. Muamini Mungu katika mambo yako. Usijichoshe kwa nguvu na akili nyingi, alafu unashindwa kufanya hata kitu kidogo, kufikisha mpaka hapo tu huwezi kufikisha. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo, tunapoacha kumwamini na kumtumainia Mungu katika maisha yetu, tunatumia nguvu nyingi kufanya vitu ambavyo tusingetumia nguvu nyingi na muda mwingi. Watazame watu wanaomcha Mungu mara nyingi. Wale wanaomcha Mungu ambao wameyatoa maisha yao kwa Mungu, yani wao hawajichoshi. Wanafanya kidogo, wanavuna vingi. So Mungu yuko pamoja nao. Waangalie wale ambao Mungu hawajamtanguliza maishani mwao, wanasota sana lakini wanazalisha kidogo. Kwa sababu gani? Mungu hayuko kushughulika pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunapaswa kutembea katika kanuni za Mungu. Mungu vile anataka tuishi, tuenende, tukiishi na kuenenda kama Mungu apendavyo. Ninakuhakikishia hautauona upungufu maishani mwako. Kama Daudi alivyosema katika Zaburi ya 23, Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika hutapungukiwa na kitu. Kwa sababu Mungu atakutana na wewe katika mahitaji yako yote. Haleluya. Kwa nini tunapata shida? Kwa sababu tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi za kwetu na resources. Kiswahili chake nini? Rasilimali zetu tunaziweka kwa nguvu nyingi. Alafu Mungu mwenyewe anayeshughulika tunamweka pembeni. Matokeo yake yanakuwa madogo. Mavuno yake ni madogo. Hatupokei kwa sababu hatukufanya kwa imani. Haleluya. Unaweza kufanya mabadiliko makubwa maishani mwako ukimwamini Mungu. Amen. Ukimwamini Mungu ukaenenda kama Mungu anavyopenda, unaweza kufanya mambo makubwa, hayalingani na umri wako, hayalingani na elimu yako, hayalingani na uwezo ulionao kifedha. Watu watashangaa yale yanayotokea katika maisha yako, lakini kwa sababu gani? Umemwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unatembea naye. Mungu hana mipaka ya kutenda. Yeye anaweza lolote mahali popote. Amen. Anaweza kufanya lolote mahali popote kwa namna yoyote. Kwa sababu Mungu haendani kwa sababu ya hali ya hewa. Mungu yeye haendi kwa sababu ya hali ya hewa. Haleluya. Mungu haendani kwa sababu ya mazingira yakoje. Haendani hivyo. Ndio maana anafanya mambo, anatengeneza njia mahali ambapo njia haionekani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuache kwenda kwa mazoea. Amen. Tuache kwenda kwa mazoea. Isipokuwa twende kwa kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya akili na uwezo wa kibinadamu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Anasema kadiri ya uwe na nguvu iliyomo ndani yetu. Anasema yeye awezaye kutenda mambo makubwa kadiri ya uwezo na nguvu iliyomo ndani yetu. Maanake tunavyomwamini, tunavyomtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka hilo andiko tuzisome. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Nani amefika? Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kutenda mambo makubwa kuliko tuyaombayo, kuliko tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu. Nguvu hiyo lazima itoke ndani yako. Hiyo nguvu ya kumwamini Mungu, nguvu ya kumcha Mungu. Hiyo nguvu iliyo ndani yako ndio inayozalisha kutenda mambo makubwa zaidi kuliko tunayowaza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nguvu chache, uzalishaji mdogo. Amen. Ukiona unazalisha kidogo, nguvu zako ni chache. Na ndivyo Biblia inavyosema, azimiaye siku ya taabu. Haleluya. Nguvu zikiwa nyingi, siku ya taabu unapita, kila mtu anashangaa. Bwana asifiwe sana. Masuala ya imani haijalishi elimu yako, haijalishi umezaliwa una ukubwa wa mwili. Si mnaona hapo kuna watu wengine wana miili mikubwa. Huyo mwenye mwili mdogo kama anamwamini Mungu atapita mahali ambapo mwenye nguvu nyingi hawezi kupita. Haleluya. Zinazopimwa hapo ni nguvu za ndani, za rohoni. Nguvu za rohoni zile ndio zinazompima mtu uwezo na nguvu ya kupenya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hana mipaka. Kama sisi tunasema kwamba huyu ni mtoto, msimpe ndoo, mpeni sufuria la maji. Sawa kabisa kulingana na umri wake. Lakini Mungu hana hayo. Wanaomwamini ndio wanaopokea. Bwana asifiwe sana. Imani haiogopi. Tunapomwamini Mungu huwa hakuna hofu. Haleluya. Haiogopi sheria. Sisemi tuvunje sheria, ila ninazungumza imani inapotaka kuifanya kazi haizuiliwi na kitu chochote. Mnakumbuka Esther alipotakiwa na mjomba wake Mordekai aende kwa mfalme, aliwaambia wafunge siku ngapi? 3. Alikuwa anakusanya nguvu. Bwana asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Wafalme, yule nabii anamwambia mfalme, kusanya nguvu, manake mwakani adui yako atakujilia tena. Manake kukusanya nguvu ni muhimu. Sisi tunakusanya nguvu kwa maombi. Tunakusanya nguvu katika hali zetu tunavyozidi kumwomba Mungu na kutafuta uso wake. Wakina Esther wakafunga siku 3. Anasema akaenda kinyume na utaratibu wa mfalme, ya sheria ya Uajemi. Ukienda pasipo kuitwa na mfalme unaweza ukakata kichwa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alishamwamini Mungu kwamba tumeshaomba, hakuogopa hiyo sheria. Hakusema kwamba asipokubali manake kichwa changu kitafanya nini? Hakujihoji. Inapofika saa ambayo imani inataka kutenda kazi, haitafakari negative, inatafakari positive. Haleluya.
Possible maana yake ndivyo Mungu atakavyofanya. Bwana asifiwe. Mungu ndivyo atakavyotenda hivi. Kwa hiyo usinihubirie kutofanikiwa. Usinihubirie kushindwa. Usinihubirie kukatisha tamaa. Mimi ninajua kwamba Mungu ameniponya. Usianze kusema asipokuponya imetoka wapi? Kwa sababu Mungu ni mponyaji. Haleluya. Nimeamini kwamba Mungu ni mponyaji. Sasa ukianza kuweka mashaka, naomba wewe ukae pembeni uniache mimi ninayeamini. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. La sivyo kaa nyuma yangu uone matendo makuu ya Mungu. Alafu utabebwa na imani yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua unaweza ukawabeba watu kupitia imani yako. Lakini sasa uhakikishe kwamba usiwaweke mbele, usije wakakuvurugia. Waweke nyuma. Haleluya. Niwakushuhudia siku moja tulikuwa tunasafiri. Tulikuwa tunasafiri na tulipokuwa tunasafiri tulikuwa tunakwenda kwa muda. Saa ya kufika kule tulikuwa bado tumetoka hapo tumefika njia panda ya kwenda Musoma na kwenda Mwanza saa 12 jioni, mabasi yote yameisha. Yule mwenzangu mabasi yote yanatoka sasa Mwanza na kwenda Musoma. Yule mwenzangu akasema, bwana, tukalale tu mjini Musoma, kwa sababu tukikaa hapa njia panda hatutapata usafiri na usiku utakuja tutateseka. Nikasema mimi, nikamwambia leo lazima tufike Mwanza. Nikasema Mungu ndani ya moyo wangu, nikasema Mungu lazima leo tufike Mwanza kwa sababu kesho lazima tumalize kazi na jioni tupande treni turudi Dodoma. Bwana asifiwe. Yule akasema, Bwana wewe bwana, acha mambo ya imani. Lakini ameokoka. Acha mambo ya imani hapo saizi utapata wapi? Nikasema basi kwa kunicheka akaenda kutafuta pembeni, kulikuwa na upande wa pili kulikuwa na mama ntilie. Sasa ngoja nikanywe uji nikuache na imani yako. Kwa hiyo akaenda akaagiza uji pale, akaanza na kunywa. Mimi naendelea kumsihi Bwana, naomba Yesu uonekane hapa leo. Haleluya. Nikakuta saa 12:30. Saa 12, saa 1 kasoro mwenzangu amekunywa uji, alafu ananiangalia vipi? Saa 12, saa 1 kasoro. Nikasema baadaye nikasema Mungu naomba kabla ya saa 1 tena muujiza. Saa 10 saa 1 kasoro dakika 10 zikaja gari mbili mpya. Zikaja zikisimama hapa, ndogo saluni zikasimama. Sasa vipi bwana? Sasa mimi naenda Mwanza. Ikaja ya tatu. Sasa ile ya tatu yule akateremka moja akasema, sasa wewe utapanda hii ya mbele huko, na mimi nikamwambia, yule akakimbia sasa akavuka barabara na uji wake. Akasema basi niko, nikamwambia niko na huyu. Akasema basi huyu atakaa gari hii ya nyuma inayokuja. Akaingia ile gari ya nyuma. Tukaondoka, yani so luxurious kwa raha zetu. Lakini yule tulipofika Mwanza akasema kweli hapo nimebebwa na imani yako. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukambeba mtu kwa imani ulionayo, ukasababisha mume wako akapona, mke wako akapona, watoto wakapona, kanisa likapona, ofisini kwenu wakapona, kwa sababu tu wewe umeamini. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo usiyumbe wewe uliyeamini. Amini alafu tazamia kwamba Mungu atakwenda pamoja na wewe. Haleluya. Sasa mimi ningekubali kwenda kunywa uji pale na kukata tamaa, tungeenda kulala Musoma. Bwana asifiwe. Saa 3 tukateremshwa pale Mwanza hoteli.
Nimeshafika salama. Haleluya. Yule bwana akasema kwa kweli. Aliendelea kusimulia mpaka siku ya pili yake, tukaanza asubuhi kazi tukafanya mpaka saa jioni, akasema hivi jana hivi tungelala Musoma tungefanyaje hii kazi? Nikasema unatambua sasa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Imani haiogopi. Esther akaenda mbele ya mfalme akajitokeza kwa uwani kwake. Akasema, Malkia Esther, una shida gani? Sema tatizo lako, hata ukitaka nusu ya ufalme utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Esther hakuogopa kwa sababu alimwamini Mungu na alikuwa amelibeba taifa zima la Israeli. Taifa la Wayahudi lilikuwa limebebwa, lilikuwa sasa mikononi mwake, aidha wauawe au yeye asababishe kupona. Kwa hiyo alienda kwa imani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usiogope, usitetemeke, muamini Mungu atakuvusha katika hili. Haleluya. Bwana asifiwe. Danieli katika sura ya 6 maandiko yanazungumza Danieli alipoambiwa asimwabudu Mungu akasema haiwezekani, nitamwabudu Mungu. Akaambiwa sheria kwamba asiyesikiliza amri ya mfalme atakwenda kutupwa kwenye tundu la simba. Bwana asifiwe. Yeye hakuangalia tundu la simba wala hakuangalia simba, lakini alimwangalia Mungu anayemwabudu. Alipoangalia simba akamwangalia Mungu, akaona Mungu wake ni mkubwa, Mungu wake ana nguvu, Mungu wake ana uwezo. Haleluya. Mara nyingi tunaangalia tatizo, hatumwangalii Mungu anayetatua matatizo yote. Kwa hiyo imani yetu inadhoofika, inashindwa kuhimili kishindo cha adui. Adui amekuletea ugonjwa, wewe unautazama ugonjwa badala ya kumtazama Mungu anayeponya. Haleluya. Tatizo liko mbele, acha kuliangalia tatizo, mtazame Mungu anayetoa matatizo yote maishani mwetu. Haleluya. Yeye ndio mtoa matatizo, ndio solution. Sasa Mungu tuliye naye sisi ni Mungu anayeweza kila kitu. Daniel hakuangalia amri ya mfalme, lakini akasema mimi niache kumwabudu Mungu? Haiwezekani. Alijua tu pale ni mpango na hila za shetani. Maandiko anasema akafungua na madirisha, akafungua na milango yote, akaanza kumwabudu kuliko, yani zaidi ya vile, ili watu wote wajue kwamba Daniel anamwabudu Mungu wa mbinguni. Wale wanaojua kushtaki, unajua kuna watu ambao wanakimbilia kushtaki kwa wakubwa siku zote, wakakimbia wakaenda kushtaki, ndio waliopanga hila. Bwana asifiwe. Umefanyiwa hila, shetani kapanga hila, usizisikilize hila. Wewe endelea kumwamini Mungu wako tu. Bwana asifiwe. Danieli akawaacha wakimbie, wakaenda kwa mfalme. Sasa unajua mfalme kwa sababu tayari alishagonga muhuri wa ile sheria, ikabidi akubali. Sasa Danieli anamfahamu kama ni mtii. Danieli ni mwaminifu. Danieli ni mchapakazi. Lakini kwa sababu sheria ipo imeshagongwa muhuri, ikabidi tu Danieli akimbizwe, akamatwe, akatupwe kwenye tundu la simba. Bwana asifiwe. Simba wameumbwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Wakashindwa kufanya kazi walioagizwa. Simba hawezi kumsikiliza mfalme, simba wanamsikiliza Mungu wa mbinguni. Haleluya. Mungu akaongea na mfalme akateseka usiku kucha, ikabidi akimbia aende kwenye tundu la simba. Danieli, Danieli, Danieli. Hebu jiulize mwenyewe, hawa simba wana njaa, hawa simba wanaua watu kila siku wanaporushiwa kule ndani. Kwa nini mfalme aondoke usiku usiku aende kwenye tundu la simba na kuanza kumuita Danieli, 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 kama si Mungu kuhusika? Mpaka Danieli akasema, mfalme, ni mimi nipo, uko hai, niko hai.
Mungu wako amekutunza na kukulinda, amenitunza na kunilinda, ndio. Akatolewa mtu Daniel. Haleluya. Bwana asifiwe. Sababu wamenionea, wamenitendea hila. Sina hatia mfalme. Simba ameshindwa kunidhuru kwa sababu sina hatia. Haleluya. Wenye hatia ikabidi wakamatwe, watupwe. Mifupa yao ikavunjwa juu juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akatangaza kuanzia leo asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Daniel. Kwa sababu gani? Alisimama katika imani. Hakuogopa. Simama katika imani. Haleluya. Mungu hana mipaka, hazuiliwi na kitu. Amen. Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Shadrach na kina Meshach na kina Abednego, walisimama katika imani. Bwana asifiwe. Mathayo sura ile ya 12, ya 14. Hebu soma mistari ile 10 kuanzia mstari wa 22 mpaka 32.
Inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma.
Haleluya. Nataka tujifunze kitu. Umesikiliza mara nyingi andiko hili, lakini nataka leo ujifunze kitu. Usifanye yale mazoea ya kusikia kila wakati. Bwana asifiwe sana. Yesu anatembea juu ya maji. Wanafunzi wanaona kivuli cha mtu kinakuja, wanaogopa. Yesu anawaambia msiogope, ni mimi. Haleluya. Petro anasema kama ni wewe Bwana, niamuru na mimi nije, nitembee na mimi kwenye maji nikufuate. Haleluya. Akamwambia njoo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo. Petro anatoka kwenye chombo, anakanyaga maji vizuri kabisa, anaanza kutembea kwenda kwa Yesu. Haleluya. Sasa anapoanza kutembea kwenda kwa Yesu vizuri, hatua ya kwanza, hatua ya pili, mawimbi bado yanaendelea. Biblia inasema upepo ulikuwa wa mbisho. Kwa hiyo akasikia tu, macho yake akaondoka kwa Yesu, akaanza kuona ule mlima wa wimbi unakuja. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema akaanza kufanya nini? Kuzama, kwa sababu macho yake amegeuza. Sasa kitu ambacho Yesu anakisema hapa, Biblia anasema Petro, mstari wa 30, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale sasa akashikiliwa uwezo. Petro akashikiliwa na Bwana Yesu, akamwambia, sasa nataka yale maneno uyasikize. Akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana asifiwe.
Mgeukie jirani yako hapo, mwambie, ewe mwenye imani haba, mbona unaona shaka? Hiyo ndio Yesu anatuuliza asubuhi ya leo. Kwa nini umeanza kuona shaka? Ulianza vizuri, ulitembea vizuri, macho yako akimtazama Bwana. Sasa mashaka yameanza, ona unaanza kuzama. Sasa afadhali uzame ukumbuke jina la Yesu, useme, e Yesu niokoe. Haleluya. Maana si wote wanalikumbuka hilo jina wanapozama. Utajikuta tu uko tubwi, umeshindwa kuita e Yesu niokoe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mgeukie tena jirani yako, mwambie, muite Yesu, sema, e Yesu niokoe. Haleluya. Basi hatazama sasa, kwa sababu umemwambia aite Yesu amuokoe. Haleluya. Aliona shaka. Yesu aliona shaka moyoni, aliona kutokuamini, aliamini mwanzoni. Na Yesu akasema yes Petro. Alipoambiwa njoo, alipokanyaga akasema yes Petro anaamini. Njoo. Nafikiri Yesu pale alisimama. Alipoona anakuja, nafikiri alisimama ili sasa amsubiri ampokee. Akaanza kutembea. Akaanza kutembea, akasema safi sana. Baadaye ndivyo wengi tulivyo makanisani. Bwana asifiwe. Tunaanza kuwa na mashaka, hatuamini tena, tunashindwa kupokea muujiza. Sasa Yesu anazungumza katika kitabu cha Marko 11:22, mwaminini Mungu. Hili neno mara ya ngapi nasema mwaka huu? Bwana asifiwe sana. Mwaminini Mungu. Bwana asifiwe. Tunapaswa sisi kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Na Mungu mara nyingi tunapomwamini, imani yetu lazima ijaribiwe. Lazima imani yako ipimwe, ionekane kama kweli umeamini. Ni pale unaposimama katika imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua, unapochukua hatua ya imani, sio tu kwamba Mungu anakusifia na kukutia moyo, lakini pia adui anakuona. Amen. Unapochukua hatua ya imani, adui naye hujihudhurisha. Anataka kukujaribu, kukutia hofu, kwa sababu anajua hofu ni adui, mashaka ni adui. Atasababisha wewe ushindwe kuamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndipo pale mtu utakuta ameanza vizuri, amemwamini Mungu, alafu wapambe wanakuja, wanaanza kumzomea wewe. Bwana asifiwe. Wakishaanza kumwambia wewe, Bwana asifiwe. Haleluya. Usiokoke kuliko Yesu mwenyewe. Anakuambia hivi, usiokoke kuliko Yesu mwenyewe. Kwa hiyo imani inaanza kuyumba. Tujifunze habari za nabii mzee, sio? Watakuja. Bwana asifiwe. Atabadilisha msimamo. Atabadilisha kile ambacho umekipokea ndani ya moyo wako, kile ambacho Mungu amesema na wewe. Atakibadilisha, atakigeuza. Hofu itaingia. Mungu hana mipaka. Bwana asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanasafiri kuelekea nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, ukisoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 21, hawa wana wa Israeli walipofika njiani wakaanza kunung'unika kwa sababu walikumbuka nyama, wakakumbuka vyakula walivyokuwa wanakula na mikate, wakaikumbuka. Wakasema tuko jangwani hapa tunateseka, Bwana asifiwe. Sasa Mungu akasema na Musa, akamwambia Musa, sasa mimi nawaletea nyama na mkate. Mwambie watu asubuhi, kesho asubuhi wajiandae. Watapokea nyama, watapokea mkate. Na huo mkate wachukue, kila mtu auchukue kadiri ya vile anavyoweza kutumia na familia yake, asichukue zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nafikiri Musa akamhoji Mungu, akasema, Mungu, nyama, ng'ombe wangapi watachinjwa wakatosheleza watu wote hao? Nao watatoka wapi? Musa akajiuliza, Mungu atatoa wapi? Lakini kwa sababu Mungu amesema kesho watu watakula. Jangwani hakuna ng'ombe, hakuna kitu chochote. Lakini Biblia inasema Mungu asubuhi yake wakaona kware wanakuja. Haleluya. Wakala. Biblia inasema walizila wengine mpaka zikawatokea wapi? Puani. Amen. Hii inaonyesha jinsi ambavyo Mungu hazuiliwi na kitu chochote, wala mahali mazingira hayasababishi Mungu asitende. Mungu anatenda vyote mahali popote kwa namna yoyote, ili jina lake liendelee kutukuzwa. Ruhusu Mungu atukuzwe ndani ya maisha yako. Aruhusu, yani ruhusu, amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na yeye ameahidi, sitakuacha wala sitakupungukia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muamini Mungu, amini hiyo imani ulionayo, hiyo hiyo Mungu atasimama pamoja na wewe. Tegemea kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Usitetereshwe na mazingira, usitetereshwe na wapambe. Bwana asifiwe. Lugha za kukatisha tamaa na kukuvunja moyo usiruhusu katika moyo wako. Haleluya. Mwamini Mungu. Unajua kuna wakati ambapo Eliya baada ya kukutana na wale mabaali, unakumbuka eh? Moto ukashuka pale. Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya 18, utasoma kwa wakati wako. Moto ukashuka pale, sadaka ikarambwa kabisa, watu wakaogopa, wakasujudu, wakajua kwamba hapa Mungu amejibu. Maandiko yanasema nabii Eliya akamwambia mfalme Ahabu, akamwambia hebu kula na kunywa haraka, maana kuna dalili za mvua. Wakati mvua haijanyesha miaka mingapi? 3.5. Bwana asifiwe. Akaambiwa mfalme, kula kunywa, maana wameshinda tangu asubuhi wakiona pale mashindano ya miungu ya Mabaali na mpaka Mungu wa Israeli aliposhinda. Akamwambia mfalme, kula. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Eliya akapanda katika mlima wa Karmeli akaanza kuomba. Akamwambia mtumishi wake, angalia wingu utaniambia. Akapiga maombi. Cheka kama alipokuja vipi? Sasa hamna kitu. Bwana asifiwe. Akaomba. Vipi? Hamna kitu. Sasa mpaka mara 7 akasema naona kawingu kadogo kama mkono. Eliya aliendelea na maombi. Aliinuka. Haleluya. Akasema muujiza tayari. Aliinuka kwa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe kuna imani ndogo kama kamkono. Kashikilie, inuka hapo sasa. Mwamini Mungu hapo sasa, kwamba Mungu ameanza kutenda. Hiyo imani kadogo kama kamkono hako hako kalimuinua nabii Eliya. Akakimbia akajishika. Akasema mvua inakuja sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kabla hawajafika mjini, wingu zito limeshabadilika, nchi imebadilika kabisa. Bwana amejibu. Amen. Sisi tunapaswa kumwamini Mungu. Amen. Mwamini Mungu.
Bwana asifiwe. Siku zote umekuwa ukifanya fanya tu. Hebu basi muamini Mungu sasa. Muamini Mungu ili akutendee. Bwana asifiwe. Kazi yako wewe ni kumwamini Mungu basi, na Mungu atafanya. Yohana 14:10. Soma.
Yohana 14:10 Biblia inasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sisi tumwamini Kristo. Tunapoomba kwa jina la Yesu tumegonga muhuri pale, manake ndivyo ilivyo. Huko ndio kusadiki. Bwana asifiwe sana. Chukua hatua ya imani. Acha tu kuwa Mkristo wa kawaida. Hapana, chukua hatua ya imani. Amen. Toka katika mazingira yale uliyoyazoea, chukua hatua ya imani. Usifanye vile ulivyovizoea tu, chukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Muamini Mungu. Lishike hili neno. Muamini Mungu, kafanye tofauti leo. Tarajia muujiza. Yaani anza kusema kwamba Mungu, hapa inatosha, nataka nione kitu cha tofauti sasa katika maisha yangu. Nataka kuona kitu cha tofauti sasa katika biashara yangu. Nataka kufanya kuona kitu cha tofauti katika kile ninachokifanya. Chukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Namba 2, usitafakari. Utakapochukua hatua ya imani, usitafakari jinsi gani Mungu atatokea. Haleluya. Hicho kisababisha Musa atafakari alipomwambia Mungu, alipomwambia nitaleta kesho nyama, akaanza kufikiri hata ng'ombe wakija ng'ombe 600,000 watatosha? Alafu akaanza kufikiri watatokea wapi? Kwani Mungu alileta nyama aliyoleta ilikuwa ng'ombe? Yeye alifikiri nyama ni ng'ombe tu. Bwana asifiwe. Usitafakari Mungu atafanya kwa jinsi gani. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua Mungu akitaka kufanya jambo, mambo yake yanatisha mpaka wengine wanaposikia masikio yanawasha. Wanashindwa kuelewa what happened. Kitu gani kimetokea? Kitu gani kimetokea? Kwa sababu akili inakataa. Haina uwezo wa kubeba mambo ya Mungu. Kwa hiyo wenye akili za kawaida wanachanganyikiwa, hawaelewi kitu gani kimetokea, lakini Mungu ametenda. Haleluya. Muamini Mungu, usitafakari jinsi gani. Wewe usitafakari mimi Mungu sijui atafanyeje, sijui itakuwaje. Kazi unajipa ya nini? Muombe Mungu, amini. Haleluya. Ukianza kutafakari utaingiza mashaka. Na Yakobo 1:6 mstari wa 7, sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7 anasema aombaye lazima aombe kwa imani. Kwa sababu mtu mwenye mashaka ni kama mawimbi yasiyo na mwelekeo. Asitarajie kupokea. Biblia inasema asitarajie kupokea mtu wa jinsi hiyo, manake mashaka yako moyoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mfano mingi. Kwani tunapokwenda kupanda mbegu tunaamini kwamba zitaota. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwani tunaenda kuzifukua fukua, tunaamini kwamba zitaota. Kama maharage yataota. Mnakulaga maharage mabichi pale, mama anapendaga kweli. Bwana asifiwe. Yule pale anapenda sana maharage mabichi, ndio maana anacheka sana. Haleluya. Usitafakari jinsi gani Mungu atafanya.
Chukua hatua. Umemwomba Mungu, chukua hatua. Haleluya. Umemwomba Mungu, kanyaga maji ya Jordan, uone Mungu akipasua mto Jordan. Haleluya. Kanyaga bahari ya Shamu, uone Mungu akipasua bahari, alafu utashangaa nchi kavu, alafu bila kuambiwa nenda pita hapo, mwenyewe utakuta umekimbia umepita. Bwana asifiwe sana. Huu ndio muujiza wa Mungu. Mungu hajabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Matendo yake ni makubwa yale yale. Yeye anatisha kama nini, akinguruma amenguruma. Ni Mungu mwenye kutisha, anatembea katika utiisho wake. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Unajua wewe ni mtu wa rohoni. Mtu wa asili hawezi kuyapokea mambo ya Mungu. Biblia inasema mtu wa asili hawezi kupokea mambo ya rohoni, atafikiri tofauti, ata challenge, kwa sababu ni mambo ya rohoni. Watu wa jinsi hii ukiwasikiliza watakupoteza, hautapokea, kwa sababu wewe Mungu amekuhamisha, upo katika eneo lingine sana katika maisha ya kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mimi nawaonaga watu, mambo ya imani sio theolojia, sio kwenda Bible school. Haleluya. That's not, yani sio hivyo tu. Sisemi challenge watu kwenda Bible school, hata mimi nimeenda Bible school na nimesoma, lakini inapofika swala la kumwamini Mungu na utendaji wake, degree yako ya theolojia unaweza kuwa nayo usipokee kitu chochote. Haleluya. Wakorintho wa kwanza, tumalizie pale alafu tumuombe Mungu. Wakorintho wa kwanza 2:14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili sio ayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Haleluya! Sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo tunafahamu maana yake nini kumwamini Mungu. Tunafahamu. Hebu simama pale ulipo. Funika macho yako. Ukiwa umefunika macho yako, anza kumwamini Mungu. Inawezekana kuna jambo ambalo ni gumu sana, hata hujui itakuwaje, lakini mwamini Mungu leo. Hata wewe ambaye hujawahi kufika hapa, Mungu ana makusudi na wewe leo. Ndio maana amekuleta. Anataka kukupeleka hatua nyingine kutoka hatua uliyokuwepo. Inawezekana hapo umesimama kwa muda, Mungu anataka kukutoa hapo uende hatua nyingine. Lazima umwamini Mungu. Usiangalie mazingira, usiangalie hali yako, kwa sababu wewe sio unayefanya isipokuwa Mungu wa mbinguni. Usiangalie watu waliokuzunguka, usiangalie nguvu zao, usiangalie uwezo wao, usiangalie vile wanavyotishia, usiangalie mabavu yao, usiangalie jinsi ambavyo majitu ya miraba minne. Goliati alikuwa jitu vivyo hivyo, lakini aliuawa na Mungu mwenyewe kwa kutumia kajiwe kadogo tu, kwa sababu Mungu hashindwi kitu chochote. Usiangalie vitu vinavyotisha, usiangalie ulivyoshindwa. Inawezekana ulishindwa mara ya kwanza, ulishindwa na mara ya pili, ukashindwa na mara ya tatu. Sasa utashinda, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kushinda.
Inawezekana nyakati zote uliruhusu hofu moyoni mwako, mashaka yaliyokuwepo. Tumwamini Mungu. Hebu mwamini Mungu katika lile ambalo linakuzunguka katika maisha yako. Mwamini Mungu katika lile linalokuzunguka katika maisha yako. Hakuna kibaya kitakachokutokea wala hutakufa. Weka mkono wako kwenye moyo, sema: Bwana Yesu, ninakuamini kama ambavyo Petro alikuamini na kushuka kwenye maji akatembea, nami nashuka kwa imani. Sitaogopa, sina hofu, wala mawimbi hayanitishi, mazingira hayanitishi, wanadamu hawanitishi, lakini nakuamini Mungu, nakuamini Mungu. Nachukua hatua ya imani katika jina la Yesu. Huu mlima ulio mbele yangu ninaung'oa na kutupa baharini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unaujua mlima ulio nao, hebu anza kuusemea huo mlima. Inawezekana ni ugonjwa, usemee. Hauwezi kukaa katika mwili huo. Yesu Kristo yuko sasa. Inawezekana tatizo lingine ambalo wewe unalijua mwenyewe, hebu anza kulitamkia kama mlima unaong'olewa asubuhi ya leo. Lazima uhame katika jina la Yesu. Lazima ung'olewe huo mlima kwa jina la Yesu. Na uona unaondoka huo mlima, unang'oka huo mlima sasa. Niulize kama kuna mtu hajaokoka yuko hapa. Hebu nyosha mkono wako nikuombee wewe. Vingine vinaweza vikawa vikwazo kwako kwa sababu hujaokoka. Nyosha mkono wako pale ulipo nikuombee. Wewe ambaye unamhitaji Yesu maishani mwako, Mungu akubariki. Naomba uchukue hatua nyingine uje hapa mbele, usiogope. Njoo hapa mbele nikuombee. Yesu Kristo atakusaidia, atafanya jambo jipya maishani mwako. Sante Yesu, jina lako Mungu libarikiwe mno. Naomba na mwingine uje, usiogope, njoo, njoo, njoo. Leo ni siku njema kwa Bwana. Yesu Kristo ajipatie utukufu. Simama tu, usiogope. Ni siku njema kwa Bwana. Wewe usiogope, njoo. Nyosha mkono wako huku mbele. Funika macho yako uliye mbele, afu nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninatubu dhambi zangu mbele za uso wako. Yote niliyokukosea Yesu nisamehe. Yale ninayoyakumbuka na yale ambayo siyakumbuki. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Kitabu cha mauti.
Yesu Kristo, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Yesu Kristo, andika jina langu kitabu cha uzima, mali yako tangu leo.
Niwe mali yako tangu leo. Asante Yesu kwa kuniokoa
Asante Yesu